Kusamehe, ndugu zangu, kumebeba hatua au step tatu. Step ya kwanza ni kukiri maumivu na ukweli wa kilichotokea. Lakini jambo la pili ni kuamua kusamehe. Na jambo la tatu ni kuomba nguvu na neema ya Mungu ikuwezeshe katika kusamehe. Lakini jambo la nne ni kuchukua hatua za hekima ambazo zinahusisha kuweka mipaka na mambo mengine. Twende pamoja. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina. Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wangu ambao mmekuwa mkiendelea kunifuatilia katika mitandao ya kijamii, sambamba na masomo yaliyopita, leo tunajifunza somo jipya linalohusu habari ya kusamehe. Habari za kusamehe. Kusamehe, kusamehe, kusamehe. Wapendwa katika Bwana, kusamehe ni moja ya mafundisho makuu katika Biblia na ni msingi muhimu wa maisha ya Mkristo. Katika maisha ya kila siku, wanadamu hukutana na maumivu, hukutana na makosa, hukutana na usaliti, hukutana na maneno na matendo yanayoumiza mioyo. Mara nyingi mtu aliyeumizwa hujikuta akibeba mzigo mzito wa chuki na hasira. Ndugu zangu, wakati mwingine anabeba na kinyongo. Biblia hata hivyo inatufundisha kuwa njia ya uponyaji wa kweli si kulipiza kisasi, bali ni kuamua kusamehe. Bali ni kuamua kusamehe. Kwa hiyo kusamehe sio dalili ya udhaifu, bali ni nguvu ya ndani inayotokana na neema ya Mungu. Inayotokana na neema ya Mungu. Kwa hiyo kusamehe, ndugu zangu, ni tendo la na dhambi zao. Biblia inasema msameheni, msamehane kama Mungu alivyowasamehe nyinyi katika Kristo. Katika kitabu kile cha Waefeso sura ile ya 4 mstari wa 32. Hii inaonyesha kuwa msukumo wa kusamehe unatokana na upendo na rehema ya Mungu na si haki ya mwanadamu. Ni muhimu kuelewa kuwa kusamehe hakumaanishi kusahau kilichotokea, wala hakumaanishi kuhararisha kosa au dhambi. Badala yake kusamehe ni kukubali ukweli wa kile kilichotokea bila kuruhusu maumivu hayo yaendelee kutawala mioyo na maisha ya mtu. Kusamehe pia hakumaanishi kwamba mahusiano yote lazima yarudi kama yalivyokuwa awali. Mara nyingine kusamehe kunahusishwa kuweka mipaka yenye hekima. Kusamehe kunahusisha wakati mwingine kuweka mipaka. Kwa hiyo kusamehe ni kuanza upya. Kusamehe ni kuachilia maumivu yaende na kubaki salama, kubaki na amani ya Kristo, kubaki na neema ya Kristo, kubaki na upendo wa Kristo. Ndugu zangu, kusamehe kuna umuhimu mkubwa sana katika maisha yetu ya kila siku. Kusamehe ni tendo la kiibada. Kusamehe ni tendo la kiibada. Kwa sababu Mkristo maisha yake yote ni ibada. Mtume Paulo anawaambia kwamba muwe kielelezo katika usemi na matendo yenu. Sasa kusamehe kuna faida kubwa kiroho, kisaikolojia na kijamii. Kiroho, Yesu alifundisha wazi kuwa kusamehe ni sharti la kupokea msamaha kutoka kwa Mungu. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 15 anasema, msipowasamehe watu makosa yao, wala Baba yenu wa mbinguni hata wasamehe nyinyi. Hii inaonyesha uzito wa kusamehe katika mahusiano ya mtu na Mungu. Kisaikolojia, mtu aliyeshikilia chuki huishi katika maumivu ya kudumu, huishi katika maumivu ya kudumu. Msongo wa mawazo, ukutana na msongo wa mawazo, ukutana na huzuni ya ndani. Kusamehe huleta uhuru wa moyo, amani ya nafsi na uponyaji wa kihisia. Kijamii au kimazingira, kusamehe husaidia kurejesha mahusiano, kudumisha umoja na kujenga jamii yenye upendo na uvumilivu. Ndugu zangu, tumeona faida nyingi sana za kusamehe, hususan kiroho, kijamii na kisaikolojia. Ziko hatua kadhaa ambazo zinahusisha msamaha wa kweli. Mtu anayetaka kusamehe lazima afuate hatua zifuatazo. Hatua ya kwanza ni kukiri maumivu na ukweli wa kilichotokea. Kukiri maumivu na ukweli uliotokea. Hatua ya kwanza katika kusamehe ni kukubali kwamba umeumizwa. Ni kukubali kwamba umeumizwa. Watu wengi hushindwa kusamehe kwa sababu hukataa na kukiri maumivu yao. Hukataa kukiri maumivu yao. Kukiri maumivu sio udhaifu. Kukiri maumivu sio udhaifu, bali ni hatua ya uponyaji.
Mtu anapaswa kukiri mbele za Mungu na inapobidi mbele za watu anaowaamini kwamba ameumizwa, kwamba ameumia. Baada ya hapo, hatua ya pili inayofuata katika kusamehe, hatua ya pili inayofuata katika kusamehe ni uamuzi, kufanya maamuzi. Kusamehe ni uamuzi, sio hisia. Sio hisia. Hisia zinaweza kuchukua muda kubadilika, lakini uamuzi wa kusamehe unaweza kufanywa mara moja. Ni hatua ya mapenzi ya mtu akiamua kuacha kushikilia chuki na kulipiza kisasi. Kuacha kushikilia chuki na kulipiza kisasi. Jambo la tatu, kuomba nguvu na neema ya Mungu. Kwa binadamu, kibinadamu, kusamehe hasa pale palipo na maumivu makubwa si rahisi. Ndiyo maana maombi ni sehemu muhimu ya kusamehe. Mtu anapaswa amwombe Mungu, Mungu ampe neema, Mungu ampe nguvu ya kusamehe, kwani neema ya Mungu humwezesha mtu kufanya lile linaloshindikana kibinadamu. Jambo lolote linaloshindikana kibinadamu, jambo lolote lililogumu kibinadamu, yanahitajika maombi ili yamwezeshe huyo mtu kuweza kuhimili, kuweza kushikilia, kuweza kulikamata na kulishika lile jambo lililoshindikana kiwanadamu likawezeshwa kupitia Mungu. Lakini jambo la nne ni kuchagua kutoendeleza chuki. Kwa binadamu kusamehe hasa pale palipo na maumivu si rahisi. Jambo la nne nimesema kuchagua kutoendeleza chuki. Wapendwa, baada ya kuamua kusamehe, mtu anapaswa kujifunza kudhibiti uwezo wa mawazo na maneno yake. Kila mawazo ya kulipiza, kukumbuka maumivu yanayojitokeza, ni muhimu kuyaweka chini ya utiifu wa neno la Mungu. Ni muhimu kuyaweka chini ya utiifu wa neno la Mungu. Kwa hiyo kuchagua kusamehe, kuchagua kuweka msamaha mbele ni tabia ya kimungu. Ni tabia ya kimungu. Kusamehe, kuchukua hatua za hekima. Jambo la tano, kusamehe hakumaanishi kuendelea kuruhusu kuumizwa. Katika baadhi ya mazingira ni busara kuweka mipaka na kubadilisha namna ya mahusiano, hasa pale panapokuwa na tabia ya kuumizwa au kuumiza inayojirudia. Inayojirudia. Ndugu zangu, kwa hiyo kusamehe na kuachilia ni hatua ya juu zaidi ya uponyaji wa ndani. Kuachilia kunamaanisha kumwachia Mungu haki ya kulipa na kuacha kubeba mzigo wa maumivu. Biblia inasema, kisasi ni juu yangu mimi, nitalipa, asema Bwana, katika kitabu cha Warumi 12:19. Hii inaonyesha kuwa kuachilia ni tendo la imani kwa Mungu. Kuachilia kumsaidia mtu kuendelea na maisha bila kufungwa na yaliyopita. Ni kuacha kurudiarudia maumivu, kuacha kujitambulisha kama muathiriwa na kuanza safari mpya ya uhuru wa moyo. Mtu aliyesamehe na kuachilia huishi katika amani, furaha na matumaini mapya. Ziko changamoto mbalimbali katika kusamehe. Tunafahamu kusamehe kuna changamoto. Licha ya umuhimu wake mkubwa, kusamehe hukutana na changamoto nyingi kama vile maumivu makubwa, usaliti, kukosa haki ya wazi. Katika mazingira haya, kusamehe kunaweza kuwa ni mchakato unaochukua muda. Ni muhimu kuelewa kuwa kusamehe si tukio la siku moja, bali ni safari inayohitaji uvumilivu, maombi na msaada wa kiroho. Hivyo basi, wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, kusamehe ni msingi wa maisha yenye afya ya kiroho na kihisia. Ni zawadi ambayo Mungu hujipa mwenyewe kabla ya kumpa aliyemkosea. Ni zawadi ambayo mtu hujipa mwenyewe kabla ya kumpa mtu aliyemkosea. Kupitia kusamehe, mioyo huponywa, mahusiano hujengwa tena na amani ya Mungu hutawala maisha ya mtu. Kusamehe na kuachilia ni ushuhuda wa imani ya kweli kwa Mungu na ni njia ya kuishi maisha ya ushindi na uhuru wa ndani. Uhuru wa ndani. Wapendwa wasikilizaji na watazamaji wangu, ninaamini katika somo hili umejifunza kitu katika dakika hizi 10. Unaweza ukaandika hapo kwamba umejifunza nini katika komenti, na kama umebarikiwa na somo hili unaweza ukaandika hapo amen kwenye comment. Ndugu zangu, kusamehe ni process, kusamehe ni mchakato, ila unaanza na maamuzi thabiti ya mtu. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Mungu wa mbinguni akuinue sana, kwa sababu usiposamehe wakati Mungu mwenyewe alikusamehe, utajiona kwamba hiyo sio tabia ya Kristo.
Injili ya Kristo ni upendo, na upendo umebebwa na msamaha, upendo umebebwa na rehema, upendo umebebwa na ushindi ndani ya Kristo Yesu. Mungu wa mbinguni akubariki sana na nikutakie wakati ulio mwema. Amen. Barikiwa sana. Mtumishi wa Mungu Haward Mayemba. Amen. Usisahau kusubscribe. Asante.